Habari, karibu sana kwenye kipindi kizuri cha afya na mimi Dr. Rafiki. Sasa leo tutaenda kuzungumzia kuhusu matibabu ya ugonjwa wa fangasi ukeni. Sasa lengo kubwa la matibabu ya ugonjwa huu wa fangasi ukeni huwa ni kupunguza dalili, kuondoa vimelea vya ugonjwa wa fangasi na kuzuia kurudi kwa maambukizi ambayo yanarudi mara kwa mara. Na kuna baadhi ya wanawake huwa wanapata ugonjwa wa fangasi mara kwa mara. Kwa lengo la matibabu ni kutibu hiyo hali. Sasa matibabu ya fangasi yanakuwa na aina tofauti tofauti kulingana na mgonjwa anavyo kuwa, lakini pia na tatizo ambalo linamsumbua kwa muda husika. Lakini njia za matibabu huwa kuna dawa za kupaka na za kuingiza ukeni na dawa za kumeza. Na mara nyingi hizi dawa zinatolewa kulingana na hali ya mgonjwa na jinsi ugonjwa ulivyomsumbua, lakini pia na kulingana na tatizo lake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake itawabidi ameze dawa za kunywa, lakini pia dawa za kupachika ukeni kulingana na changamoto alionayo. Lakini kwa kesi tu za kawaida, labda uchafu tu kutoka ukeni na miwasho, anaweza akatumia dawa moja hapo. Na kuna wengine pia anaweza akatumia dawa zote, yaani ya kupaka, ya kuingiza na kunywa. Kwa hiyo matibabu huwa yanategemeana na hali ya mgonjwa, tatizo lake, lakini pia na jinsi changamoto hiyo imemsumbua kwa muda gani. Sasa kama ugonjwa wa fungus unajirudia rudia mara nyingi, maambukizi ya fungus yanakuwa yanajirudia zaidi ya mara 4 kwa mwaka. Mara nyingi matibabu huwa yanabadilika kidogo. Hapo sasa dawa ya kumeza huwa inakuwa muhimu sana kwa mwanamke mwenye changamoto hii, kwa sababu ile inaenda kudhibiti moja kwa moja maambukizi ya fangasi kuanzia kwenye damu. Lakini pia kama kesi hii inakuwa inajirudia mara kwa mara na mwanamke anakuwa anapata ugonjwa huu wa fangasi, itabidi afanyiwe uchunguzi. Kuna baadhi ya sababu ambazo kama hujaangalia video ambayo nimeelezea sababu za ugonjwa wa fangasi, nimeelezea kwamba baadhi ya sababu kama kisukari, homoni, matumizi ya antibiotiki yanaweza kupelekea fungus kujirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kama tatizo hili linamsumbua huyu mwanamke kwa muda mrefu, inabidi sasa tuanze kuangalia nini chanzo cha hii tatizo, kwa sababu mara nyingi ukitibu tatizo bila kutibu chanzo, ile tatizo litarudi tena. Na unakuta mtu anasema, daktari, mimi changamoto ya fungus huwa haiishi, inanirudia mara kwa mara, lakini unakuta ana changamoto labda ya kisukari au anatumia dawa bila mpangilio maalum au ana tatizo la homoni ambalo linapelekea fungus kuwa naongezeka kila mara. Sasa mambo ya kuzingatia wakati wa matibabu. Cha kwanza, vaa nguo ambazo ni za pamba. Nguo za ndani za pamba ambazo zinapitisha hewa. Nguo za pamba huwa zinapitisha hewa vizuri na zinazuia kutengeneza jasho jasho na unyevunyevu, kwa sababu fungus inapendaga sana mazingira ya unyevunyevu na maji maji. Kwa hiyo ukivaa nguo ambazo zinapitisha hewa vizuri, utaepuka hiyo hali na utazuia maambukizi ya fungus. Lakini pia epuka nguo zinazobana. Nguo zote zinazobana zinatengeneza jasho. Hazitengeneza jasho, mwisho wa siku fungus wanakuwa na kusababisha maambukizi. Lakini pia tumia maji kuosha sehemu za siri. Kuna wanawake ambao wameshazoea kujisafisha kwa kutumia sabuni au manukato yenye kemikali. Hiyo inakuwa sio salama kwa sababu hizo sabuni zenye kemikali zinaenda kuua wale bakteria wazuri ambao kazi yao ni kulinda mazingira ya sehemu za siri. Lakini pia kausha sehemu za siri vizuri baada ya kuoga. Ukimaliza kuoga, jitahidi sana unakausha sehemu zako za siri ili kuzuia yale majimaji na unyevunyevu. Lakini pia epuka kufanya tendo la ndoa kama bado hujapona vizuri. Kwa sababu mara nyingi kama dawa zile za kuingiza ukeni huwa haturuhusu kabisa mwanamke kukutana na mwanaume kwa sababu zinakuwa dawa zimo ndani sehemu ya siri. Sasa huwezi tena kukutana na mwanaume kwa sababu utaenda kuzivuruga zile dawa na zitashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu sio waga dawa za muda mrefu, unaweza kuvumilia kwa muda wa siku 6. Kuna zingine Kwa muda wa siku 7, lakini kuna zingine za kumeza hata kwa muda wa siku 5, 1 au 10. Kwa hiyo ni vizuri kuvumilia muda wa matibabu ili kuondoa usumbufu ambao unaweza ukajitokeza. Lakini mambo ya kuepuka, kutumia dawa bila ushauri wa daktari ni vibaya sana, lakini pia kuweka dawa za kienyeji ukeni, dawa ambazo hazijafanyiwa uchunguzi zinaweza kuleta matatizo. Lakini pia kutumia sabuni zenye manukato, hiyo pia nimeizungumzia kwamba sio mzuri kwa sababu inaenda kuua wale bakteria wazuri wa ukeni. Lakini pia kutumia antibiotiki bila ushauri wa daktari na bila sababu maalum. Antibiotiki si kwamba ni vibaya kuzitumia, lakini kuna watu ambao wanatumia antibiotiki bila ushauri wa daktari na wanatumia bila mpangilio maalum. Hiyo sio nzuri kwa sababu inaenda kutengeneza kwanza resistance, yani kwamba dawa inatengeneza usugu mwilini mwako, lakini pia inasababisha wale bakteria wazuri ambao kazi yao ni kulinda mazingira ya sehemu za siri ya mwanamke wanakufa, na hivyo inakuwa ni rahisi mwanamke kupata maambukizi ya ugonjwa wa fungus. Sasa ni lini umuone daktari? Cha kwanza kabisa, dalili zisipopungua baada ya matibabu, lakini pia maambukizi kama yanajirudia mara kwa mara, na kama ukiona kuna uchafu wenye harufu mbaya, inakuwa sio fungus tena, sababu fungus mara nyingi ni uchafu ambao unakuwa hauna harufu, unakuwa mweupe kama maziwa mtindi. Kwa hiyo ukibadilika rangi ukawa njano, basi inakuwa sio fungus, lakini pia ukawa na harufu inakuwa sio fungus pia. Kwa hiyo ni vizuri umuone daktari. Kwa hiyo kitu kizuri kwamba fungus ni ugonjwa ambao unatibika, na ukifanya matibabu sahihi na ukazingatia usafi unapata nafuu ya haraka, na ni muhimu sana usitumie dawa bila ushauri wa daktari. Wapo watu wengi wameshazoea anakunywa dawa au anameza dawa anaingiza ukeni bila ushauri wa daktari. Daktari ndiye ataamua kwamba hii tatizo lako linahitaji kuwekewa dawa sehemu za siri au ni dawa tu za kunywa au za kunywa na kupaka na kumeza. Kwa hiyo ni vizuri kuonana na daktari. Kama unahitaji ushauri zaidi na mimi Dr. Rafiki, unaweza kuwasiliana nami kwa WhatsApp namba ambayo inaonekana hapo kwenye skrini. Lakini pia kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili unapata masomo ya afya tunaweka kila siku kwa lugha ya Kiswahili. Like, share na subscribe ili na wengine wapate masomo haya. Karibu sana na nikutakie afya njema. Tukutane tena kwenye video inayofuata.